Nchi ilikuwa ikijitayarisha kwa uteuzi wa viongozi. Ni wakati huo ambapo wizara nyingine ilimkumba Sagilu. Alikuwa akipoteza umaarufu wake. Akasalia benki tu ya wale waliokuwa na uhitaji wa pesa. Mwanawe aliyeitwa Mashauri alikuwa mtaalamu aliyesomea taaluma ya usanifu majengo ughaibuni. Baada ya kuhitimu, alirejea nchini. Mtemi akamwajiri kama mtaaluma mkuu wa usanifu majengo jijini Taria. Huyu ndiye aliyesimamia ujenzi wa majengo yote ya mji. Alikuwa na uwezo pia wa kuamuru ubomoaji wa majengo yaliyojengwa kwa njia isiyo salama. Hata majengo yasiyojengwa kwa njia halali yaliporomoshwa chini. Hivyo, kwa mpigo wa kalamu yake tu, majengo makubwa ya kifahari yaliangushwa mara moja. Mashauri alikuwa amemposa binti mmoja hapo mjini kwa jina Cheiya. Vijana hawa walipendana kama ulimi na mate. Mashauri alimvisha mpenziwe pete ya uchumba hata kumtambulisha kwa wazazi wake. Sagilu alimpenda sana Cheiya. Aghalabu alimwalika nyumbani au hata kuzuru majengo yake ya biashara yaliyokuwa yametapakaa mjini. Cheiya alikuwa amefuzu katika taaluma ya uuguzi na kuajiriwa katika zahanati moja mjini humo. Hapo ndipo alipokutana na Mashauri wakawa marafiki. Cheiya alikuwa yatima kwani wazazi wake wote walikuwa wamefariki katika ajali ya gari. Akasalia kuwa yeye pekee. Alilelewa katika makao ya mayatima. Akasomeshwa na kuhitimu akiwa huko. Sasa aliweza angalau kujisimamia mwenyewe. Kwa vile alilelewa katika makao ya wasikwao, hakubahatika kuwa na pesa. Hakuweza hata kununua chochote alichohitaji. Mahitaji yake yote yaligharamiwa na makao hayo. Cheiya alipohitimu na kupata ajira iliyomhakikishia kuwa na pesa zake mwenyewe, alibadili mkondo wa maisha. Alianza kuishi maisha yasiyolingana na kipato chake. Akaanza kutamani vitu asivyoweza kugharamia. Alipobahatika kujenga usuhuba na Mashauri, alijua angeupiga teke uhitaji. Mashauri alimkodishia nyumba moja nzuri mtaani Majuu hata kumnunulia gari. Cheiya alianza kuishi maisha ya starehe. Akaabudu pesa kuliko Mungu wake. Kila alichotaka, Mashauri alimpa. Sagilu alianza kumchukua na kumtambulisha kwa marafiki zake. Lakini ajabu ni kwamba hakutaka kuwaambia Cheiya alikuwa nani kwake. Haya kidogo yalimtia msichana huyu wasiwasi. Hata hivyo, hakuhisi vibaya kwani alimchukua Sagilu kama baba mkwe wake. Aghalabu, Cheiya alikuwa akimfahamisha Mashauri kila alipoandamana na babake kwenda kuzuru mji. Mashauri hakujali sana. Alielewa kwamba babake aliinukia kumpenda Cheiya kama mwanawe. Alimpenda kama binti ambaye hakujaliwa kupata. Sagilu alimnunulia Cheiya zawadi za bei ghali kila alipokutana naye. Haya yakamtia Cheiya katika utashi mkubwa wa pesa. Alijiona kama aliangukiwa na nyota ya jaa. Mashauri na babake walimkunjulia mikono iliyosaki pesa kuliko alizohitaji. Cheiya akawa kukimbilia na kubwia pesa hizo mithili ya ndege aendaye haraka kukimbilia punje za mpunga. Mkewe Sagilu pia kumtilia shaka mumewe kuandamana na Cheiya kila mara. Ingawa kwa hakika alimjua Sagilu kuwa na macho ya nje. Mazoea hayo ya kumiminiwa zawadi na kupewa pesa mara kwa mara yalimboresha Cheiya. Mwishowe akawa hajali Sagilu alipomkaribisha hotelini kwa mazungumzo ya faragha. Siku moja, Ngoswe, mwanawe Mtemi, alimkabili Mashauri akamsaili kuhusu uhusiano wa babake na Cheiya. Vijana hawa walikuwa marafiki hasa baada ya kusoma katika shule moja tangu utotoni. "Kaa rada, kaka, siku hizi huwezi kumwamini mtu, hata akawa babako," Ngoswe alimwambia.
Sasa ni maneno gani hayo unayoniambia manzee? Cheiya yuko huru na bamkwe wake. Shida iko wapi yake? Alitamka Mashauri huku akicheka. Aisee, wajua nimewaona wapi leo? Katika hoteli ya Sato. Wameshikana mikono kwa njia ambayo imenifanya nikutafute. Ngoswe alimweleza. Acha stori bana. Mbona leo unataka kunijaribu? Kwani una nini? Mashauri alisema. Nakuona hunielewi. Open your eyes, my brother. Hebu mpigie simu saa hii ujue yuko wapi kama unaona ni mzaha. Sasa uso wa Ngoswe ulibadilika. Akavaa uso wa tahadhari, uso ambao kidogo ulimtia Mashauri shaka. Unamshuku mpenzi wangu na ama kweli, naona leo unaota mchana. Au umeonja kitu na jua kali hili? Umesahau saa za pombe? Mashauri alitamka japo alihisi maneno hayo alisema tu, ingawa yalipigana na nafsi yake. Kisha akasita kidogo na kuchomoa simu mfukoni. Alimtazama Ngoswe na kumpigia Cheiya. Simu ilikiriza kwa muda, haikujibiwa. Alikataa na kuibofya tena. Cheiya alipokea simu. Alimfahamisha kuwa yuko kazini anahudumia wagonjwa. Kisha alikata simu. Uongo wako huo. Cheiya yuko kazini manzee. Kwani wewe uliwaona saa ngapi? Aliuliza Mashauri. Hakaa, nusu saa iliyopita kitambo nifike hapa. Pengine ulimwona, wajua dada napenda. Mashauri alitamka lakini Ngoswe akamkatiza na kusema, inuka twende, nakuambia inuka twende Saturn. Kama wadhani naota. Twende ukajionee mwenyewe. Ngoswe alitamka na kumshika Mashauri mkono. Alimkokota hadi garini kama mtoto mdogo. Aliendesha gari kwa kasi hadi hotelini. Walipokuwa wakiegesha gari, Mashauri aliona gari la babake limeegeshwa mahali hapo. Alijua babake yumo ndani. Alianza kuhisi vibaya. Alimtazama mwenzake akamwambia, wajua, sipendi kumfuatafuata mzee wangu kiasi hiki. Je, kama aliye naye huko si Cheiya, wadhani atanichukulia vipi? Kwamba nimeanza kumwinda ili nikamtaarifu mama? Ngoswe alicheka taratibu kisha akamwambia, kasubiri katika sehemu ya mapokezi, utamwona mzee wako akitoka akiwa na Cheiya. Kama huniamini sasa, basi utaniamini baadaye. Subiri hapa tu. Ngoswe aliingia ndani ya gari na kuondoka kwa kasi. Mashauri alisalia kuduwaa pale. Aliona kochi kubwa pahali hapo akajipweteka pwete. Alikuwa mwingi wa mawazo. Ni mchezo gani huu ambao Ngoswe anamchezea? Babangu mzazi anaweza kweli kuwa na makuruhu kiasi hiki? Mimi bado sijaamini, lakini nitasubiri tu kuyaona maumbufu haya. Aliagiza bilauri ya maji ya sharubati. Aliyanywa taratibu huku macho ameyaangazia kwenye ngazi ya kwenda vyumbani. Kila mara yule mpokea wageni alimtupia jicho. Mashauri hakupenda jinsi alivyomtazama lakini hakuwa na budi ila kungoja. Alimaliza kinywaji kile. Akrabu za saa iliyotundikwa ukutani zilitangaza saa 10 jioni. Aliagiza kinywaji kingine. Sasa alikigugumia kwa pupa huku kichwa kikimwaga kwa wingi wa mawazo. Alimtazama yule mhudumu, akamwona bado anamtazama kwa njia isiyompendeza. Ilipotimia saa 10:30, Mashauri aliona asiyotaka katu kuyaona. Alimwona babake akishuka kutoka ghorofa ya juu. Mkononi amemshika Cheiya kama mkoba. Wawili hao walishuka ngazi taratibu. Walikumbatiana na kunong'onezana maneno ambayo ni wao tu waliyafahamu. Mara wasimame kwenye ngazi wacheke, mara wapigane pabaja. Mashauri alisimama huku akisononeka moyo. Aliwachungulia macho kama aliyemwona ibilisi na mkewe.
Mashauri alitembea taratibu hadi kuwafikia. Aliendelea kuwakodolea macho. Kinywa chake kilikuwa kikavu, kikakosa kutoa neno hata moja. Waliinua vichwa kumtazama. Cheiya alimwachilia mzee huyo. Akampita Mashauri mbio na kumpiga kumbo karibu amwangushe. Alimwaga nyayo na kutokomea bila kutamka neno. Alimsikia Mashauri akimuuliza, hapa ndiyo kazini? Nijibu wewe Kiokote, hapa ndiyo kazini? Mashauri akamgeukia mzazi wake. Jinsi nilivyokuheshimu baba, leo wanila kivuli. Kazi zote unazonituma kukufanyia, malipo ni haya? No, no, siyo hivyo unavyofikiria. Listen, son, Sagilu alijaribu kumweleza lakini Mashauri hakutaka kabisa kumsikiliza. Alimwambia, kuanzia leo mimi sikutambui kama mzazi wangu tena. Kama ni urithi wako, mpelekee Cheiya mkaishi naye. Don't call me your son ever again. Unanisikia? Mashauri alifoka na kutoka pale mbio. Yule mpokea wageni aliitazama sinema ile ya kuchukiza bila kutamka neno. Aseme nini na haja yake ilikuwa pesa? Sagilu alimfuata mbio akimsihi amsikilize, lakini Mashauri alijitoma kwenye teksi akafuuza mbio kutoka pale. Sagilu akaamua kuingia garini kwenda kumsaka Cheiya alikokimbilia. Mashauri alijawa na hamaki sana. Makusi yaliyomfika hayakuwa na mfano. Alifuuza hadi nyumbani kwa Ngoswe. Huyu aliishi kwenye kasri kubwa peke yake mtaani Majuu. Aliishi maisha ya kawaishi. Hakushughulika kujisulubisha na kazi. Yeye ndiye aliyekabidhiwa mamlaka ya kukusanya kodi za majumba mengi aliyomiliki Mtemi. Pesa zingine alizifunja kwa raha na anasa mbalimbali. Ni chache zilizomfikia mzazi wake. Ngoswe alikusanya ushuru wa baadhi ya mashamba ambayo yalimilikiwa na wazazi wake huku akichukua kiasi kisichojulikana. Alikuwa mwana kidakidaki, akaengwaengwa na kudekezwa kupita kiasi. Ngoswe alikuwa na marafiki wa kitajiri aliotabaradi nao. Wengi wao walikuwa wamekataa shule, wakaishi kama wafalme kwenye makasri ya wazazi wao. Wengine walikuwa na uraibu wa dawa za kulevya. Aghalabu ndiye aliyezifahamu njia zote za kupata dawa hizo. Hivyo alikuwa farisi wa biashara hii haramu iliyosemekana kupigwa marufuku nchini mwao. Ingawa aliagiza na kuuza dawa hizo, kamwe yeye hakuwa na uraibu wa kubugia mihadarati. Ngoswe alimiliki mtandao mkubwa wa mabingwa wengine waliomiliki biashara ulimwenguni. Aliwasiliana nao peupe. Wakuu serikalini hawakuwa na uwezo wa kumkamata wala kumshtaki. Kudiriki kufanya hivyo ni sawa na kumkumbatia simba. Dawa hizo hatari zilisambazwa nchini kwa siri. Ziliuzwa hadi kwenye mitaa duni na mawakala ambao walilipwa na Ngoswe au wenzake. Ziliuzwa hadi katika jela mbalimbali nchini. Zikasambazwa hata na maafisa wa magereza wakisaidiana na mahabusu. Zilichuuzwa kwa siri katika shule na vyuo nchini. Zikaharibu watoto na vijana wengi nchini. Wengine wakaishia kuwa mazube tu yasiyojifahamu. Wengine nao wakaacha shule, wakawa wazururaji tu mijini. Sheria kali za nchi zilipitishwa kuhusu mihadarati. Sumu hizo zilikuwa tisho kwa usalama na ustawi wa nchi. Lakini sheria hizi ziliishia kwenye mabuku ya serikali. Biashara hiyo ikazidi kunoga. Vijana wengi wakawa wanapoteza maisha yao. Ngoswe aliwekeza fedha alizovuna katika biashara hiyo haramu kwenye majumba ya starehe na anasa.
Alikuwa na vilabu vingi vilivyotapakaa mjini. Katika vilabu hivi, biashara za kila aina zilinoga. Vilabu vingine viliwameza vigoli wa mji usiku na kuwatapika asubuhi. Kwa ufupi, Ngoswe alikuwa maliki wa pesa nyingi sana. Aliwastarehesha na kuwabadilisha warembo mbalimbali wa mji kila uchao. Pesa kwake zilijenga makao ya kudumu. Nilikuambia nini? Fungua macho kaka, utazame ulimwengu vizuri. Mbona unaishi jana na babako aishi leo? Ngoswe aliendelea kumcheka Mashauri alipomwona jinsi alivyogumia. Sasa umeamini au sivyo? Don't joke with some of these .com girls, my friend. They thirst for money, they thirst for money is
Unquenchable.
inquenchable. Aliendelea kugigiza. Mashauri aliketi na kushusha pumzi. Kwa utaratibu alitamka, Ngoswe, sina baba tena duniani. Nimemwondoa mzee yule katika fikra zangu. Fikra zangu na katika uhai wangu. Sitaki chochote kutoka kwake wala sitaki tena kumwona. Pole. Huu ndio ulimwengu wetu, ulimwengu wa .com, ulimwengu unaoendeshwa na sarafu. Ndugu, tumekuwa kama wanyama wa mwituni. Niambie, tofauti iwapi yake? Kama wanyama, hatuna tena mipaka ya umri, nasaba au vyeo. Mahusiano ya kimapenzi hayana maana tena. Wake kwa waume wanafanya mambo ya kiajabu. Hakuna heshima wala utu. Yaani wanafanya mambo ya kiajabu. Hakuna heshima wala utu. Yaani kwa ufupi, tumevaa silika za wanyama. Lakini hiyo ni sawa tu. What? Unasema aliyofanya baba ni sawa? Mashauri aliuliza kwa mshtuko. Ni sawa kwa sababu tokea mwanzo sisi ni wanyama tu. Tofauti ni kwamba tunatumia miguu miwili kutembea, ilhali wale tunaodhani ni wanyama kutushinda, wanatumia minne. Si ulisoma Darwin's theory ulipokuwa chuoni? Si unajua sote tulitoka wapi? Ngoswe alijaribu kumkumbusha. Ngoswe, mie ninahisi uchungu mno moyoni. Mambo ya Darwin sina time nayo wakati huu. Pole, my friend. Ulimrambisha Cheiya bubu la asali. Sasa anachonga mzinga. Umebaki kusononeka tu. Usikubali ujana wako ukafukuzwa na uzee haraka hivyo. Kwani wasichana wameisha duniani? Wako tele, fungu shilingi. Bora uwe na senti tu, alitamka Ngoswe huku akimsononesha Mashauri zaidi. Ninajua huelewi ninavyohisi kwani hujui mapenzi ni nini? Hujawahi kufumwa na mshale wa mapenzi hata siku moja. Utakufuma vipi nawe unawabadilisha kila dakika hata usijue umpendaye? Usitamke lolote kuhusu mapenzi kwani hujui ni kitu gani, Mashauri alisema. Ngoswe alicheka sana hadi kikohozi kikamvaa. Alichukua bilauri ya mvinyo, akagugumia kama maji. Mwishowe alimtazama Mashauri na kumwambia, aliyekuambia siku hizi kuna mapenzi ni nani? Unadhani hata huyo Cheiya alikufuata kwa sababu ya penzi? Ni chapaa ndugu, chapaa. Mnato wa pesa zako ndio uliomleta kwako. Ondoa ulimbo wa pesa na utamwona. Ndivyo walivyo hao mnaowaita wapenzi. Pengine maneno yako yana ukweli kidogo. Si kidogo. Huu ndio ukweli mtupu. Huu ndio uhalisi wa mambo. Ukweli daima hupendeza kila wakati. Ingawa huwezi kuwa mchungu pia. My brother, wewe ukitaka kuona penzi usitafute mjini. Nenda kijijini, huko utabahatika kupata huba, lakini ujitayarishe kumfundisha ustaarabu wa mji. Mfunze hata kutumia vitu kama microwave. Hee, Ngoswe aliendelea kucheka. Meno yake yalijaa papachi. Inashangaza kwa nini mtemi na mapesa yote yale hakumpeleka kwa daktari wa meno. Angalau aondoe hizo papachi kinywani. Mashauri aliaga na kuondoka ghafla.
Hakutaka kupekechwa zaidi kidonda kibichi moyoni mwake. Alifuuza hadi kwa Lonare. Alimkuta afisini mwake akijadiliana na wafuasi wake. Hata Mrimo alikuwepo. Hao walishangaa kumwona Mashauri mahali pale na katika hali ile. Nywele zake zilikuwa zimetimka na macho yalikuwa mekundu kama aliyekuwa akilia. Baada ya kuwaamkua, alikaribishwa kiti akaketi. "Kijana, una nini?" Alitamka Sauni. "Unaonekana mnyonge. Je, wazazi hawajambo?" Mrimo alimuuliza. Lonare alimchungulia macho bali hakutamka neno. Mashauri alianza kulia. Alilia kwa kwikwi hadi kuwafanya wote kumhurumia. Lonare alimtuliza kwa kumletea bilauri ya maji ya matunda. Aliyabugia kwa pupa kisha akashusha pumzi. Aliwaomba msamaha kwa kuwaingilia katika kikao chao. Akasema ana jambo muhimu la kuwaambia. Wote walitega sikio kumsikiliza. Mashauri alianza kusimulia tokea mbali, huku machozi yakimtiririka. Aliwaambia jinsi mzee Sagilu alivyomtumia mara kadhaa kumwasiri Lonare. Alisimulia jinsi alivyoshauriwa na Mtemi kubomoa jengo la Lonare kwa sababu ya usuda tu. Alisimulia mengi maovu aliyotenda kwa niaba ya babake. Wote walimsikiliza kwa hamu, wakasalia kutoa vimako mara kwa mara. Mwishowe, Sauni alitaka kumtimua kutoka pale. Alimwita kibaraka na jasusi aliyetumwa kumharibia Lonare kura. Nani asiyejua babako kwamba ni adui mkubwa wa Waketwa? Nani asiyejua yote aliyomtendea Mangwasha na mumewe? Sasa amekutuma kuja kutuvunja kutoka ndani. Wewe ni kibaraka wa babako, Sauni alifoka, akisimama kutaka kumtoa mle ndani kwa nguvu. Hapana, Sauni, usiwe na hamaki za kitoto. Huenda huyu ni malaika aliyetumwa kutujenga kisiasa na kutuhakikishia ushindi. Tumsikilize tu huku tukijua kuwa ukweli ukaidi na huombi msamaha kwa yeyote, Lonare alishauri. Baada ya kusimulia maovu aliyotenda kwa niaba ya babake, Mashauri alibwaga kombora la tabia ya mzazi wake. Wote sasa walisalia vinywa wazi. Walimhurumia sana kijana huyo. Walimpa ushauri namna atakavyoweza kuyasahau machungu yaliyomkabili. Ndipo Mashauri alipoweka wazi kusudio lake. Naapa kwamba kutoka leo, mimi ni mfuasi halisi wa Lonare. Nitampigania kwa hali na mali hadi awe mtemi wetu. Nitamuunga mkono mwamba na kumpigania hadi anyakue kiti cha ubunge cha Matango. Singetaka mzee Sagilu atwae kiti hicho maana hafai kuwa kiongozi. Hana hata hulka ya uongozi, alitamka Mashauri. Maneno haya yaliwastaajabisha na kuwafurahisha kwa pamoja. Walimwamini hasa alipojisajili kuwa mwanachama wa chama cha ushirika. Walimwamini pia alipokubali kuwa katika kampeni za chama hiki. Juma moja baada ya mkasa uliompata, Mashauri alihamia mtaa wa Majengo. Hakutaka kuishi majuu kwani alihofia usalama wake. Alijiunga na vijana wengine kupanga mikakati ya kumtetea Lonare kuwa kiongozi wa nchi. Alijua Lonare alikumbwa na vizingiti vingi na huenda asitwae kiti cha mtemi, lakini alihiari kumuunga mkono vivyo hivyo. Wakazi wa Majengo na Matango walishangazwa na kubadilika kwa Mashauri. Walimjua kama kijana katili aliyebomoa majumba ya watu kiholela. Kijana aliyeshirikiana na mzazi wake kufisidi vipusa na meno ya ndovu. Kijana aliyetajirika kwa kuuza maliasili za nchi ng'ambo hadi kuathiri utalii nchini. Mashtaka yalipofikishwa kotini yalizimwa hata kabla ya kesi kuanza. Hivyo iliwachukua muda kumkabili kama mmoja wao. Kutokana na kuwa mwana ushirika shupavu, Mtemi alimfuta kazi mara moja. Mashauri hakujali kupoteza kazi yake, wala hakuwa na haja nayo wakati huu. Sagilu alifadhaika sana alipofahamu kuwa mwanawe sasa ni hasimu wake.
Alijaribu kila njia kumpokonya mali na rasilimali nyingi alizomrithisha, lakini hakufua dafu. Wakili maarufu Mwamba alimpigania na kuhakikisha kwamba Sagilu hafaulu. Mwishowe alisalia kumlaani tu kwa kinywa kipana. Alimlaumu kwenye majumba ya starehe, akamlaumu katika mihadhara ya kisiasa, alimlaumu katika afisi za umma, akamlaumu popote pale ambapo watu walimpa sikio. Haya yote Mashauri aliyafumbia macho, akatia komango masikioni. Lesulia alijawa na wahaka mwingi hasa wakati huu ambapo uchaguzi wa mchujo ulikaribia. Kwa hivyo, akaamua kucheza karata ambayo ingefisha umaarufu wa Lonare. Aliwaita vijana wachache aliowaamini wakafika nyumbani kwake. Ngoswe pia alikuwemo. Lesulia alikuwa na baadhi ya wafuasi wake. Walikuweko Sagilu na Bwashu, Chifu Mshabaha na Sihaba. Lesulia aliwapa maelekezo. Kwanza aliwapa vifurushi vya pesa. Kisha akawaeleza kwamba siku ya uchaguzi wa mchujo wahonge watu kinyemela kuharibu zoezi la upigaji kura. Alitaka wavuruge shughuli hiyo katika vituo ambavyo vilikuwa na idadi kubwa ya wafuasi wa Lonare. Aliwataka wazue fujo kubwa zaidi hasa katika vituo vya Majengo na Matamu. Lazima Sagilu achukue kiti cha Matamu. Hapo hapo mjaribu sana kuzua vurugu na kuharibu kura za mpinzani wake. Ulinzi mkali wa serikali utakuwepo. Tayari nimeshatoa maagizo kwa vikosi vyangu, alieleza. Lakini kutakuwa na askari wengi siku hiyo mheshimiwa. Itakuwa vigumu sana na huenda tukanaswa, kijana mmoja alimwambia. Askari hao wengi unaosema wanafahamu yatakayojiri, lakini hata mkitupwa korokoroni, siku ya pili mtatoka. Mimi ni mtemi wenu, au sivyo? Lesulia aliwahakikishia. Pesa si tatizo kwangu, zikiisha nijulisheni, aliongeza Sagilu. Alipotamka haya, Ngoswe alisimama na kusema, samahani lakini hii si yake. Kisha alimgeukia babake na kumwambia, una hiari kuwatoa muhanga wenzangu wakapigwe au hata kuuawa eti kwamba sababu mnataka uongozi? Mimi sikubaliani nanyi kamwe. Matamshi ya Ngoswe yaliwashtua wazee hao. Lesulia alighadhibika sana. Alihisi mwanawe alimvunjia heshima mbele ya rafiki zake. Haya ni maagizo yangu na